E bwana, kwa wale mashabiki wa kikosi cha Yanga wana Jangwani, haswa wale kindakindaki ambao wanazidi kufuatilia soka la Tanzania, basi nikujuze, kumekuwa na ile kauli ambayo ya Haji Sunday Manara aliweza kuzungumza katika ile exclusive interview akiwa na Manara TV, ikiwa ni moja ya platform yake, na iweze kufahamika kwamba hawakuwahi kuwa na mazungumzo au pia na maelewano mazuri kati ya yeye pamoja na Jonas Mkude, na iweze kujulikana kwa sasa hivi pia ile namba 6 ambayo ilikuwa inazidi kutegemewa sana, kwa upande mwingine imekuwa ni kama surprise kwenye kikosi cha Yanga na Jangwani, lakini pia ni usajili mpya, yani from Simba to kikosi cha Yanga wana Jangwani, yani kutoka Sunderland ya Bongo ambayo ni wekundu wa Msimbazi mpaka Jangwani, ambaye ni Jonas Gerard Mkude ambaye ni nungunungu katika ardhi ya Benjamin Mkapa. Basi nikujuze ambao ulikuwa hujai kuyafahamu kwamba yani Jonas Mkude na Haji Sunday Manara hawajai kuwa na ushikaji, pia hawana maelewano mazuri. Kwa upande mwingine imekuwa ni kama nyongo fulani hivi ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuitoa kwa upande mzima wa ile namba 6 ambayo huenda kwa uongozi wa Coast Yanga na Jangwani umeweza kumtunuku, lakini sasa shida itakuwepo kwamba yani kuweza kukaa na mtu ambaye huenda ukawa hauna maelewano naye mazuri, kama ilivyoweza kuwa kwa Faisal Salum Abdallah, alikuwa hawezi kuwa kwenye klabu ya Yanga ilhali hana maelewano mazuri na rais wa kikosi cha Yanga ambaye alikuwa ni Engineer Hersi. Sasa imeweza kutokea tena kwa upande wa Jonas Mkude ambaye kwa sasa hivi hana maelewano mazuri na Haji Sunday Manara, lakini huenda isilete madhara kwa kuwa Haji Sunday Manara ni jambo wa mtu wa kawaida sana ambalo huenda kwa upande mwingine ikawa ni issue ambayo haiwezi kumpa stress sana Jonas Mkude, lakini kwa upande mwingine ikawa ni issue ambayo huenda ikanazidi kuendelea chini kwa chini kwamba wawili hawa wana bifu ya chini kwa chini. Na kwa yule ambaye hujafahamu kabisa kwamba Jonas Mkude na Haji Sunday Manara hawajai kuwa na ushikaji wa aina yoyote, wala pia huwezi kumsikia Haji Sunday Manara akiweza kumsupport au pia kumpa sifa kedekede Jonas Mkude. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa soka Tanzania sidhani kama ni nzuri, lakini pia haileti ile maana kwa wale ambao wanazidi kufuatilia soka Tanzania, lakini pia haiwezi kuleta ile influence nzuri kwa wale mashabiki ambao wanazidi kufuatilia soka Tanzania, na sidhani kama ile ni jambo ambalo linabidi liweze kupewa airtime sana, kwa kuwa kwa upande mwingine kuna maisha baada ya soka, na unaambia beef lao kubwa sana inaweza kutokana na ile issue ya Barbara Gonzalez kwa kipindi ambacho uweza kuona alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni Haji Sunday Manara. Basi unaambiwaje, kwa kipindi kile kulikuwa na uhusiano mkubwa sana kati ya Jonas Mkude pamoja na Barbara Gonzalez ambao walikuwa ni washaiki. Pia kuna baadhi ya tetesi zikaonekana kabisa kwamba Jonas Mkude alikuwa na date na Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni CEO wa kikosi cha Simba kuna Msimbazi. Kwa hiyo imekuwa ni kama nafasi nyingine ambayo kwa Haji Sunday Manara akiweza kukumbuka kipindi ambacho alikuwa kwenye kundi wa Msimbazi, ilikuwa na ugomvi kati ya Barbara Gonzalez na Haji Sunday Manara, huko kuweza kutupiana maneno, lakini pia na kashfa nzito sana, na iliweza kupelekea pia hata kuweza kumchukia Jonas Mkude bila hata sababu ya msingi. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya issue ambayo inazidi kuendelea, lakini cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya ni kuweza kushow love, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment ya channel pendo ya Hatuboy Media. Naitwa King Misha Hustlerman Talent.